Mimi mwenyewe hata siamini shogangu, wateja hadi wa kizungu tumepokea dola dola hapa, nashangaa faida 3,000. Kutakuwa na mtu anatuchezea ubongo. Hii ni chuma ulete. Nicheke. We mwanamke, mie sikuelewi. Pesa yote ile nimekuachia 200,000, leo waniwekea ugali na nyanya chungu. Wewe unajua usiniletee ujinga hapa. Nilikwambia unipe ile 200,000, sio kwa sababu ya kununulia chakula hapa nyumbani. Mimi nilitaka nikanunue nguo, niweke kucha, nitengeneze hizi nywele. Wewe vipi sasa unaniambia maswala ya kula hapa nyumbani? Hapa nyumbani wewe utakula chochote nitakachokipika. Halala, sasa mie sintakonda. Natoa 200,000 nipikiwe chakula kizuri hapa nyumbani, napikiwa nyanya chungu. Haya maisha gani haya? Pesa zote zile umenunulia nguo. Nguo gani we mwanamke unanunua? Mwahija. Naomba usinipelekeshe Mpemba. Mimi ni mke wa gharama, lazima utumie pesa nyingi kunihudumia mimi. Sio eti unanipa 200,000 alafu tena unaniuliza kuhusu chakula. Hiyo 200,000 nilikwambia unanipa kwa sababu ya matumizi yangu mimi kama mimi, na sio chakula hapa nyumbani. Sasa hizo pesa marundorundo za kukupa weye Mwahija, mie nitazitoa wapi? Mie sina uwezo wa dola, uwezo wangu ni wa 3,000. Mimi ninachotaka nipewe pesa za kutosha, usiniambie unazitoa wapi. Eti uwezo wako 3,000, wa 3,000 kwio. Mimi ninachotaka nipewe pesa, usiniletee ndevu zako hapa kama umelamba oli chafu. We mwanamke, unajua sikuelewi. Pesa niliyokuachia haiendani na chakula ulichokipika. Umepika chakula cha gharama sana. Vipi, kulikoni? Mangi, maswali mengi ya nini? Nilikwambia asubuhi unipe pesa, umekataa. Saizi nimeenda kutafuta pesa, nimezipata. Nimepika chakula kizuri hapa ili ule, unaanza kunipigia kelele. Sitaki kelele hapa ndani, ukae kimya. Ulienda kutafuta pesa wapi we mwanamke? Mbona sikuelewi? Maana kabati limejaa vitu, umenunua nyama, umenunua kila kitu kinachohitajika hapa ndani. Tena hayo ni majukumu yangu, hutakiwi wewe kununua chochote. Vipi, mbona sikuelewi? Pesa umepewa na nani? Usiniulize hayo maswali, wewe unajifanya bahili. Na sasa hivi nikwambie tu kwa taarifa yako, hutakuja kuniona mimi Mwantumu na kuombaomba pesa wewe. Habari ndio hiyo, usinitolee macho na upara wako kama barabara za vumbi. Swema shoga yangu, nimekuleta hapa kunaitwa restaurant. Kazi yetu ni moja tu hapa. Unavuta buzi, unalichuna, siku zinaenda. Mali ya mkiuno shoga yangu. Sasa mimi nitaweza kweli hiyo kazi? Swema, hembu acha ushamba. Sasa unataka kazi gani? Nikupeleke ukagonge kokoto? Oya, kazi mpya ile. Mtoto naona kajazia nyuma, mambo yetu yale. Niachie mimi yule. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini inatakiwa tuwahi kurudi nyumbani, maana mimi mwenzako show za usiku siziwezi. Usijali, hapa hatukai sana. Yaani hapa ni kuchukua buzi, chuna tuondoke. Alafu wale pale tayari washaanza kukutamani. Maisha yamekuwa magumu sana rafiki yangu. Tunafanya kazi kwa bidii, lakini cha kushangaza hakuna tunachokipata. Mimi mwenyewe sielewi kwa sababu najitahidi kufanya kazi kutwa nzima hapa, na sio kwamba wateja hawaji, wateja wanakuja kwa mfululizo. Cha kushangaza baadaye nikifanya mahesabu, pesa niliyopata ni chache sana. E bwana mimi nahisi kutakuwa na kitu tunafanyiwa hapa sokoni. Haiwezekani tufanye kazi kwa bidii kutwa nzima, halafu tena baadaye hesabu zinakuwa ni chache. Hiyo inawezekana vipi bwana? Hiyo ni chuma ulete. Pole na kazi Nasibu mume wangu. Asante sana cha usiku mke wangu. Pole na wewe na majukumu ya nyumbani. Asante sana. Vipi habari za kazi? Cha usiku mke wangu, kazi si nzuri sana lakini nashukuru Mungu nimepata chochote kitu. Nimepata samaki mmoja na 3,000. Usijali Nasibu mume wangu, hiko kichache ulichokipata mshukuru Mungu, kesho utapata kikubwa zaidi. Ah, we mwanaume we, hamna kutoka hapa Mpemba bila kunipa pesa ya matumizi. Inaonekana kama imepoa sana, lakini mbele ni ya moto. Chuma ulete, subscribe channel yetu.